Jamhuri ya Watu wa China imepongezwa kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta za maendeleo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametoa pongezi hizo Ikulu jijini Zanzibar alipofanya mazungumzo na balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China anayefanya kazi zake Zanzibar, She Shao, aliyefika Ikulu kwa ajili ya kuaga baada ya kumaliza muda wake wa kazi nchini. Dr. Shein ameeleza kuwa ni miaka 56 hivi sasa tokea Jamhuri ya Watu wa China kuiunga mkono Zanzibar katika sekta mbalimbali za maendeleo sambamba na kuimarisha uhusiano na ushirikiano tokea wakati huo. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Shein amesema kuwa Jamhuri ya Watu wa China na Zanzibar zina historia ya muda mrefu katika kushirikiana kwenye masuala ya afya, elimu, miundombinu, habari, kilimo, utamaduni, michezo, viwanda na mengineyo. Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar inafurahishwa na juhudi za nchi hiyo za kuendeleza uhusiano na ushirikiano wake. Rais Dr. Shein akatumia fursa hiyo kuipongeza China kupitia kiongozi wake Rais Xi Jinping. Mazungumzo hayo pia yaligusia maendeleo na mafanikio yaliyofikiwa katika ujenzi wa jengo jipya la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume ambalo linatarajiwa kuzinduliwa Septemba 28 mwaka huu, ambapo Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuipongeza China kwa kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ujenzi huo. Naye balozi mdogo wa China She Shao amemweleza Rais Dr. Shein kuwa Jamhuri ya Watu wa China inathamini uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Zanzibar na kuahidi kuendelea kuiunga mkono Zanzibar. Balozi huyo anayemaliza muda wake wa kazi Zanzibar ametoa pongezi za pekee kwa Rais Dr. Shein kwa uongozi wake uliotukuka ambao umeipelekea Zanzibar kuimarika kiuchumi sambamba na kuendelea kuiweka katika hali ya amani, utulivu na mshikamano mkubwa. Katika maelezo yake, Balozi She Shao ametumia fursa hiyo kuwapongeza viongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.